Mungu anataka tumshukuru kwa maneno ya vinywa vyetu, kama alivyosema katika kitabu cha Hosea sura ile ya 14 na ule mstari wa 2, anasema twende mbele zake tutoe dhabihu za vinywa vyetu kana kwamba ni ng'ombe. Yaani kana kwamba watu wanavyotoa sadaka yenye thamani kubwa kama ng'ombe, basi Mungu anaona kutoka moyoni tunapotoa sadaka za mioyo yetu kumshukuru, kumsifu, kumuinua yeye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamshukuru kwa yale ambayo amekuwa akiyatenda ndani ya kanisa hili. Na anapotenda si tu kwa watu kuponywa, si tu kwa watu kufunguliwa, hayo ni mojawapo. Lakini kumbuka kanisa hili Mungu amelitumia pia kwa ajili ya kufanya vita kwa taifa, kwa yale ambayo adui alikuwa amekusudia juu ya taifa la Tanzania. Si mara moja, mara mbili, Mungu amekuwa akitutumia kwenye madhabahu hii kuhakikisha taifa letu limekaa sawa. Ufalme wote wa adui katika ulimwengu wa roho hupati nafasi kupitisha yale ambayo alitaka apitishe. Sasa kwa sababu hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana akaniambia amelilinda kanisa na mitego ilikuwa ni mingi sana juu ya kanisa. Mungu amelilinda kanisa sababu mitego ilikuwa ni mingi sana juu ya kanisa. Amina. Hata huduma hii nilionayo imekuwa ikiwindwa na maadui wakubwa wakijipenyeza na kutafuta nafasi, lakini Mungu amepigana vita na wamejua Mungu ameniita na amewashusha chini ya miguu yangu, na Mungu anatawala madhabahu yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, maana wamehangaika sana, wametumia kila mbinu, lakini wakakuta Mungu analinda madhabahu yake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tutamshukuru, tutamuinua Mungu wetu kutoka mioyoni mwetu tukiwa na furaha. Haleluya. Na ndipo Mungu atamshukia kila moja kwenye ibada ya leo. Haleluya. Ndio. Hata ukiwa na mateso sugu, Mungu atayaondoa. Hata ukiwa na matatizo ya aina gani, Mungu atajifunua leo. Ni pale tutakapomshukuru kutoka kwenye mioyo yetu kwa kujua Mungu amepigana vita sana juu ya kanisa na juu ya huduma hii. Haleluya. Wanahangaika maana wamejua nani anayezuia vitu vyao. Ulimwengu wa roho ni tofauti sana unavyoangalia ulimwengu wa damu na nyama. Ndiyo. Kama ambavyo naona watu wanapewa dhamana kubwa na unaona huyu mtu anakuwa tofauti, ndivyo ambavyo watumishi pia wanapewa dhamana kubwa kwenye ulimwengu wa roho kuhakikisha wao wanakuwa walinzi juu ya taifa. Na utawajuaje? Utaona wana matamko ya mara kwa mara yale ambayo Mungu anawapa kwa ajili ya taifa, ili watu wengi wawe salama, kwa sababu wao wana vitu vya ziada waliopewa na Mungu kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, tangu mwaka ulipoanza mambo yalikuwa magumu sana ambayo adui alikuwa amekusudia. Kama ambavyo wamehangaika, kanisa liko salama, nchi iko salama, miungu haitakuwa na nafasi tena.